Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na Juma Lokole. Paula pamoja na Juma Lokole. Kuna video hapa ambazo Paula aliweza kuposti siku ya jana kupitia akaunti yake ya Snapchat, lakini pia kuna video hapa ambazo Juma Lokole pia akaweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na Juma Lokole hapa alikuwa amempelekea Paula zawadi ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambapo Paula tunafahamu alizaliwa, ameshafanya by the way, alisherekea ilikuwa ni juzi tarehe 10, tarehe 10 na ngapi, tarehe 16 kitu kama hicho. Jamani, mambo ni mengi, matukio ni mengi. Kwa hivyo hapa kuna hizi video mbalimbali, hebu nadhani tuziangalie hapo, alafu nikupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone ambacho watu wanazungumza.
Nimemletea keki na kidogo nilichojaliwa kama milioni 10 hivi itamfaa na mtoto, kwa ajili ya mtoto. Zawadi ya birthday. Happy birthday uncle.
Thank you.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mungu akupe maisha marefu. Bi harusi mpya, new bi harusi in town.
Amina.
Harusi tunayo, harusi tunatamba nayo. Hivyo.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa tu akaja akasema kwamba tuombe tu kwa Mungu wasiachane na Marioo. Maana Tunda na Whozu walikuwaga pia ni hivi hivi. Yakaja akasema pia kwamba Wachaga ndo watu pekee wanajua kurisha mzazi bwana. Huyu akaja akasema hujakosea, kwa sababu kwamba ndo maana wanakuwa na shape ya kabati, leo ndo nimejua. Huyu akaja akasema we nawe, kwa sababu kwamba ndo maana mnakuaga kama mafurushi mkitoka kujifungua, kwa sababu kwamba mitori mixa supu yenye mafuta, kwa sababu kwamba hiyo inahusu vipi na shepu. Anasema kwamba wote wenye shepu hizo wamerishwa uzazi, acha kubodeshemu watu. Anasema Zifu, wewe uko perfect sana. Yakaja akasema hovyo hovyo, kwani anasema hivyo hivyo tu, kwani sie Wazaramo hatujui? Yakaja akasema kwamba stop body shaming. Yakaja pia kwamba kushindana, tushindane shepu binti, tuone ya nani kabati, pamoja na kuzaa watoto wawili. Huyu akaja akasema pia kwamba kapendeza mno, kanenepa sana nyie, huyu anatunzwa mpaka naamini wanaume wapo. Huyu akaja akasema pia kwamba ulijua dunia ni ya wadada tu mai wangu. Huyu akaja akasema sasa huo unene ni uzuri, kesho kutwa tu akisherehekea miaka 25 ndio hao hao mtasema muongo, wakati kila mtu anajua umri wa Paula. Kwa sababu kwamba yani wanaume wengi ni wanawake mashoga. Anasema kwamba yani wanaume wengi ni wanawake mashoga wengi wanaolelewa ni kibao, hawajui kutunza. Wanachukulia mwanamke ni chombo cha kutumia na kutupa tu yani. Marioo kashangaza dunia anavomlea huyo mtoto, yani anamlea kwa uchungu. Ni kwamba nidhamu ya hali ya juu, hakuna alotegemea. Kamstiri, kampa thamani kubwa huyo mtoto, kumbe ana shape ya mama yake. Paula sijakuzaa, ila usia wangu mjali sana mume wako, mtunze, muonee huruma, usikubali aondoke nyumbani hajara chakula au kunywa chai. Mwanaume anahitaji heshima tu. Angalia alipokutoa, angalia warembo. Hii dunia ukipendwa shukuru, usijione ni mzuri. Wanawake tuna kosea, ukipendwa na kutunzwa unajiona wewe ni mzuri. Hapana, wazuri wapo kibao, wanarara kesho. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, lazima anenepe, ale sana mtoto apate chakula. Huyo hadangi, anatafutaje soko la kujikondesha? Sasa hivi single mother ndo wangeshatuonesha picha za matumbo, halafu anapendwa, hawezi konda, ni matumizi mabaya ya kupendwa. Yakaja akasema kwamba sema tukiacha roho mbaya, Paula ni mrembo bwana. Yakaja akasema sana tu, alafu kazuri. Yakaja akasema kweli kabisa, Paula ni mzuri sana, alafu ni chombo ya kwenda. By the way, watu wengi wanasema kwamba Paula baada ya kujifungua amekuwa ni mzuri, tofauti na watu wengine Wakijifungua wanaharibika, wanakonda, wanafanyaje, lakini kwa Paula imekuwa ni tofauti sana. Paula yeye anaonekana anazidi kuwa mrembo, anazidi kuwa mzuri, na hiyo yote ni kwa sababu watu wanasema ni anapendwa vizuri na Marioo, ni anatunzwa pia vizuri na Marioo. Naona bwana, ndio maana mtoto ananenepa, anajikubali. Yakaja akasema omba tu kitu kimoja, eti Juma akupende. Omba tu kitu kimoja Juma akupende. Kwa sababu kwamba naye chunguza watu Juma Lokole hawapendi, wako na mambo yao, wako na mambo ya hovyo kweli. Angalia Hamisa alivyo mnafiki, alimdanganya Paula vyenye alikuwa mdogo na akili ya kitoto kumpeleka kwa Rayvanny, mambo yalivyoharibika huyo kwa Faima na kwa jeshi kule mpaka ikawa beef. Anasema kwamba Faima naye mashauzi chungu mzima na hana lolote. Juma Lokole hapendi watu wajinga ama vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole sijui family ya Masanja ilikupaga nini. Huyu akaja Juma Lokole akaja akasema hawa ni wazungu. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ulivyomsifia nimejisikia burudani, nikutumie hela Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba Paula ni mzuri bwana, kwa sababu kwamba kusifia ndugu zako. Huyu akaja akasema si kweli jamani. Huyu akaja akasema kwamba aolewe kwanza. Huyu akaja akasema bi harusi tunaye na tunatamba naye, kwa sababu kwamba Juma Lokole akikupenda inatosha, kwa sababu kwamba roho yangu kwatu unavomsifia sasa du. Yakaja akasema mashara kazuri kenyewe, kwa sababu kwamba napenda smaili lako Paula. Yakaja akasema kwamba nampenda sana Paula bure. Yakaja sasa pia kwamba unajipenda na haupikii mafuta yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, bi harusi tunaye na tunatamba naye, mume tayari yupo, MC tayari yupo, ukumbi tayari upo, mtoto tayari yupo. Anasema kwamba sasa kama upo Dodoma, karibu kwa mahitaji ya keki za sherehe zote. Huyu akaja akasema kwamba ukipendwa lazima unenepe, kwa sababu kwamba yani kusifiwa usifiwe, asifiwe mwingine, mie huku na kinua mwanzo mwisho kama nasifiwa mimi, wakati hata maua meusi sijawahi kupewa. Yakaja akasema mambo kama haya pia huwa unayafanyiaga kwa Zuchu, huo unamfanyiaga na Zuchu, sio kumposti posti picha kumsifia tu, ila Paula kutwa kumposti upo naye, ila ndo vizuri. Zuchu nani bwana we, aende zake huko.